Ina maana leo siwezi kupata huduma yoyote ile? Nisikilize nikuambie. Leo nataka kuenjoy sana na nina kiasi kikubwa sana cha pesa. So andaa mazingira basi.
Alafu kumbe ukinyoa unapendeza.
Asante.
Alafu kuna koti nilikununulia. Sasa nikuletee ujaribishe nione kama itakufaa.
Jamani, mlikuwa wapi?
Amna, nilimpeleka je saluni. Naenda kunyoa.
Jamani, mbona mmetoka bila kuaga? Mlienda wapi?
Samahani madam. Alinipeleka saluni kwenda kuweka nywele sawa.
Nisubiri nakuja.
Afu J-Love, kesho kuna sehemu nataka twende. Nataka nikakufanyie shopping. Si unajua hauna nguo eh?
Sawa, nitashukuru sana.
Sawa, afu siku nyingine usiwe unatoka na mdogo wangu bila kuniaga, sawa?
Haina shida, nisamehe sana. Nilivai kabisa.
Haya, vaa.
Hili size yangu. Asante sana.
Umependeza. Ila kesho nitaenda kununulia mengine mawili.
Sawa.
Wewe Halima, pesa za kumnunulia J-Love nguo unatoa wapi?
Dada, kwani mimi sinafanya kazi eh? Na mimi napata pesa kama unavyopata wewe.
Alafu nishamwambia J-Love, kesho mimi ndo nitakayempeleka shopping.
Dada, wewe kesho zamu yako kupika au? Haya, ukiondoka hapa nyumbani atapika nani? Na unajua kabisa ni zamu yako.
Kwa hiyo tunabishana au?
Samanini. Lakini mimi naona ingekuwa vizuri kama kesho tungeenda wote.
Hapana. Hatuwezi kuondoka wote watatu. Lazima mmoja abaki. Kwa hiyo huyu atabaki hapa nyumbani. Mimi na wewe ndo tutakayoenda shopping.
Lakini tulikubaliana wewe kesho ndo utapika. Niache mimi kesho nitoke na J-Love. Wewe utabaki hapa nyumbani.
Wewe ushatoka naye umempeleka saluni au?
Mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Kama inawezekana basi hilo swala ligairishwe tu. Mimi na imani hizi nguo mlizonipa hapa zinanitosha.
Sikiliza J-Love. Kesho mimi nilitakiwa niende kazini. Kwa hiyo natenga muda wangu kwa sababu yako wewe. Lazima tuende shopping. Sawa? Wewe hata usijali, wewe atabaki.
Wewe binti, njoo. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Lecho.
Lecho. Lecho. Mnaishi wangapi?
Humu ndani tupo wengi.
Mpo wengi. Okay, sawa.
Sali. Madam Sali unamfahamu?
Ndiyo, ni bosi wetu.
Ah, okay. Sawa. Nimeona wingi wa wanawake tena rika lenu humu ndani hili eneo na wanaume wachache. Mnafanya kazi gani?
Sisi tunafanya kazi za kawaida tu.
Unadhani nipo kimasiara hapa eh? Hebu kaa chini.
Lakini Madam Sali katuita kule, wenzangu wako kule, mimi ndo niko hapa. Lakini Madam Sali atanifokea.
Hebu kaa chini. Rachel, unachokikumbatia mbona kinakuumiza? Unafanya kazi gani humu ndani?
Madam Sali alivyokuja kijijini kwetu, alipoongea na wazazi wangu aliwaambia mimi nakuja kufanya kazi za ndani. Lakini nafika huku nakuta biashara za kujiuza, na mimi sijalelewa hivyo, na sijui nafanyaje. Naomba unisaidie kaka yangu.
Sasa sikilizeni, leo tumetembelewa na mkaguzi. Yule ni mkaguzi lakini pia ni rafiki yangu. Ni askari polisi, anafanya kazi huko serikalini. Kwa hiyo ninachowaomba mimi, yani msizurule zurule. Hizo habari za kujipitisha pitisha muache, sawa eh?
Sawa.
Alafu yule mwenzenu yuko wapi?
Alikuwa kule mbele.
Yule naye. Na umetoka wapi?
Madam, nilikuwa tu hapo nyuma.
Pita nenda kaungane na wenzio bwana.
Sasa muda wote nakuuliza ulikuwa wapi kunieleza vizuri?
Kwa ndo hivyo, mimi sielewi nafanyaje.
Mume wangu. Mmekaa hapa unaongea nini muda mrefu hivyo? Wewe unaongea nini na shemeji yako? Nenda huko nyuma ukale na wenzio.
We kaa chini.
Lakini anatakiwa aende kula na wenzake watammalizia chakula.
Rachel, naomba urudie tena vile vile kama ulivyoniambia. Unafanya kazi gani?
Mimi nilikwambia tunafanya kazi za kawaida tu.
Rachel, kuwa free. Mnafanya kazi gani humu ndani?
Sali alipokuja nyumbani kwetu aliongea na wazazi wangu mimi nakuja kufanya kazi za ndani.
Lakini nafika huku nakuta biashara kujiuza. Ndio hivyo kaka.
Unaweza ukaenda.
Asante Mungu. Ama kweli binadamu sio mbwa. Siamini kwamba leo hii mimi ndo nipo hapa, na siamini kwamba mimi tayari nimeshaachana na umaskini, nipo kwenye utajiri. Skola, nataka niongee nawe kitu kimoja tu. Ujue kipindi yule bibi ananipatia pete aliniambia kwamba nikifanikiwa nisisahau maskini, nikifanikiwa nisisahau watu ambao wana shida, watu wanaombaomba barabarani, lakini pia nisisahau nilipotoka. Kwa hiyo Skola, kitu cha kwanza ambacho nataka nifanye na wewe katika haya mafanikio, mguu wangu mguu wako Skola, twende moja kwa moja tukaanze kusaidia watu maskini, watu ambao hawajiwezi, watu ambao wanateseka kama mimi nilivyokuwa nateseka. Tena nina ndugu yangu ambaye nilikuwa nikifanya naye kazi, rafiki yangu wa damu, nilikuwa nikisaidizana naye vitu vidogo vidogo. Nataka nikaanze kumtafuta, najua naye anapata tabu sana kama nilivyokuwa mimi napata tabu. Leo nimejikuta nimepona mguu, nimejikuta nimevaa nguo nzuri, lakini pia vile vile wewe Skola, hata muonekano wangu nashangaa tayari umeshabadilika. Sasa mi naona kama nitakuwa nikikosea nisipofanya mambo hayo aliyoniambia huyu bibi.
Lakini Juma, utajiri wa haraka haraka kama hivi huwaga una masharti. Vipi wewe? Yule bibi hajakupa sharti lolote?
Skola, mimi siamini kwamba kuna mambo hayo, kwa sababu alivyoniambia masharti yake nahisi ndo hayo tu, kwamba nisaidie maskini, lakini hakuniambia masuala ya kutoa mimi kafara mtu. Hapana, haiwezekani, na hawezi akanifanyia mambo hayo mimi. Kwa hiyo mimi naomba tukuwa na amani, tushukuru Mungu kwa hichi tulichokipata. Mimi nawe tutaishi hapa, tutafanya maisha yetu hapa, lakini pia vile vile Skola, mimi sitaki tuishi tu hivi hivi. Lazima mimi na wewe tuende kwa baba yako akajue, hata kama alikuwa anahitaji watu wenye pesa sawa, na mimi nimeshapata utajiri Skola. Naamini baba yako atanisikiliza, naamini baba yako sasa hivi atakuwa na upendo na mimi, kwa sababu baba yako alikuwa ni mtu ambaye anapenda watu matajiri na sio maskini. Kwa hiyo mimi naamini nikienda kwa baba yako atanisikiliza na atakubali mimi niendelee kuishi na wewe.
Sawa, maana watu waliofanikiwa kama hivi mara nyingi huwaga wanatoaga kafara. Sijajua kwa upande wako Juma, ila kama unanificha sawa, nimekuelewa. Acha mimi nitoke hapo nje kidogo, maana sijisikii sawa.
Sawa. Kwani vipi, bado hali yako haijakaa sawa Skola?
Yaani naona siko sawa kabisa Juma. Mara nisikie tumbo linauma, mara nijisikie kichefuchefu, kwa hata sijui ni vipi yani. Kwa naomba niende nje mara moja.
Sawa Skola, kwa kuwa tayari mimi nimeshafanikiwa na sasa hivi naamini nitakuwa najiweza kifedha, kikazi, kwa sababu hii pete natakiwa niombe kitu chochote ambacho nakihitaji. Kwa hiyo nitaomba baadhi ya pesa ili mradi nikupeleke hospitali tukajua afya yako.
Ah, sawa.
Basi sawa. Hakika siamini. Kweli Mungu sio Asumani. Leo hii mimi ndo nimepata utajiri mkubwa namna hii.
Jelavu, naona sasa hivi muda ushaenda. Ungeingia chumbani ukalala, afu mimi na Halima tutalala hapa sebuleni.
Usijali dada yangu. Mimi mbona hapa pananitosha kabisa.
Hapana Jelavu, wewe ni mgeni wetu. Kwa hiyo hatuwezi kuruhusu ukalala hapa sebuleni afu sisi tulale chumbani. Wewe nenda ukalale chumbani, sisi tutalala hapa sebuleni, wala hata usijali.
Sawa, nashukuru sana kwa kunijali. Lakini usiwe na wasiwasi. Kama nilikuwa nalala sehemu ambazo hazipaswi kulala binadamu wa kawaida na pakawa panakucha, basi mimi hapa pananitosha. Ni sehemu nzuri kwangu na pakubwa. Kwa nakuomba kuwa na amani dada yangu. Mimi nitalala tu hapa, wala usiwaze.
Okay, sawa, kwa umelizika kabisa kulala hapa.
Kiroho safi yani.
Okay, sawa, basi usiku mwema.
Nawe pia.
Sawa.
Je, nimeshindwa kulala chumbani kuna joto. Kwa nini nije hapa nje nipige stori na wewe?
Sawa, niambie.
Wewe Halima, imekuwaje umetoka chumbani usiku wote ukaja kukaa hapo?
Dada, huko chumbani kuna joto. Kwa nimeshindwa kulala, nimeona bora nije hapa.
Siku zote hizo tunalalaga wote humu chumbani mpaka asubuhi. Kwa hiyo siku na feni humu na tumewasha. Ile joto linatoka wapi?
Jamani, kwani napangiwa pa kulala au? Hamna shida, mimi nalala tu hapa.
Afu Halima hujua una tabia mbaya eh? Ndio tabia gani hiyo? Unaona mgeni katulia hapo ufu unakuja kujibana hapo hapo. Hiyo tabia umeanza lini? Aya, chumbani kulala tena sasa hivi.
Amina, hivyo najua kwamba wewe ni mwanamke mrembo sana, na unaonaje tukikaa hapa kama mke na mume?
Kaka, unajua mimi nakuheshimu sana na pia nakuchukulia kama kakaangu. Kwa hiyo siwezi nikafanya hicho ambacho wewe unakitaka.
Hebu achana hizo habari, ujue mimi na hisia na wewe pia una hisia, na isitoshe hapa tunakula tunashiba, nguvu tunapata. Kwa hiyo naomba nikubalie. Amina, najua kwamba unaniheshimu, hata mimi pia nakuheshimu, lakini Amina, heshima kubwa itakuwa pale ambapo mimi nitakuwa mume wako na wewe utakuwa mke wangu, na tutazidi kuheshimika zaidi pale ambapo nitaenda kwa wazazi wako kujitambulisha, utakuja kwa wazazi wangu. Yaani kifupi, nataka kuishi na wewe Amina.
Subiri basi niende chooni.
Basi twende kusindikiza.
Naenda mwenyewe narudi.
Basi sawa.
Sawa.
Samahani kwa kukuamsha. Ukweli kwamba chumbani kwetu kuna joto sana. Yaani mwenyewe nimeshindwa kulala. Kwa hiyo nimeona nije hapa tubadilishane mawazo mawili matatu.
Sawa, haina shida.
Pia samahani, kuna kitu nataka nikuulize. Hivi una mchumba?
Ah, ah, ah. Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari, anepanga na kupangua ni yeye Jalali.
Kwa nini umeniuliza swali kama hilo?
Nimekuuliza tu, pia samahani kama nitakuwa nimekosea.
Hapana. Mimi sina mpenzi. Lakini pia sihitaji kuwa na mahusiano kwa sasa.
Sababu naamini hata nikiwa kwenye mahusiano nitashindwa kuelewa mahusiano yangu yanahusiana na nini. Hata yule mtu nitakayekuwa naye, kuna baadhi ya vitu nitashindwa kumpa kwa wakati kutokana na maisha yangu niliyokuwa nayo kwa sasa.
Okay. Kwa hiyo ikitokea mtu akakupenda utamkubalia?
Hapana. Kwa sasa hivi hilo swala kwangu mimi halitowezekana, kwa sababu akili yangu haipo huko. Akili yangu inawaza sana maisha yangu kwa sasa hivi. Lakini pia samahani sana, natoka nje ya mada yako. Mimi nilikuwa naomba nitafutie kazi kwa sasa, kwa sababu naamini kazi ndio kila kitu kwangu. Sawa, leo niko hapa umenipa msaada, lakini kesho na kesho kutwa na mimi natakiwa niwe na maisha yangu. Siwezi kukaa hapa milele. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana nitafutie kazi.
Nataka nikutafutie kazi. Usijali kuhusu hilo. Mimi nimejitolea kukusaidia wewe na nitakusaidia kadri niwezavyo. Okay, poa. Basi ngoja mimi nikuache. Mimi upumzike.